Ni siku nyingine tunakutana kwenye ulimwengu wa mahaba, uwanja wetu maridhawa wa kupeana darasa kuhusu maisha na mahusiano.
Mwanaume ambaye hakutaki utamjua kwa tabia zifuatazo.
Kwa kuwa lengo letu ni kukupa maarifa, basi karibu ufuatilie kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili uweze kufahamu mambo mengi zaidi. Na kama ndo mara yako ya kwanza kutazama video zetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele, alafu chagua all notifications ili uwe wa kwanza kuona video zetu zenye kukujenga kiakili, kifikra na zitakazokupa maarifa na burudani pia. Bila kupoteza muda wako na kukuchosha, twende moja kwa moja kwenye somo la leo.
Kuna ishara nyingi ambazo ni vyema tukajifunza ili kuwa makini na kuchukua hatua pale unapoona ishara hizi kwa mwanaume. Ni vigumu kukubaliana nazo, lakini siku zote ukweli unabaki kuwa pale pale. Hivyo tujifunze kama ifuatavyo. Kutokujali. Ukiona mwanaume ameacha kabisa kukujali, tofauti na namna ambavyo alikuwa mwanzo, mfano atakuuliza umekula, upo wapi? Ukiona ameacha kufanya hivyo, ujue kabisa huyo mtu ameshakutoa moyoni. Kwa mwanaume anayekupenda, haiwezekani vitu hivyo vikakata ghafla. Ukiona hivyo hakutaki tena. Mwanaume anakaa wiki moja, mbili na hata mwezi mzima bila kukuuliza chochote. Jiongeze na uanze kuchukua hatua za kumtoa moyoni. Kama mtu hakujali, ni dhahiri hana mpango na wewe. Utateseka bure kuendelea kumwaza. Anafurahia maisha ya uhusiano na mtu mwingine. Mwanaume aliyekuwa akikupigia simu kila wakati, akikutumia ujumbe kila wakati, lakini ghafla ameacha na anakaa muda wa mwezi au miezi bila kukupigia wala kukutumia ujumbe wowote, huyo hakutaki. Yeye hawasiliani na wewe, lakini wewe kila uchwao ndio unakazana kumpigia. Mbaya zaidi hata simu zako hapokei. Hilo ni tatizo. Si mara moja au mara mbili unafanya hivyo, lakini ajali. Tambua kabisa unapoteza muda wako bure. Mwanaume huyo anakuwa tayari ana mtu mwingine, au alichokuwa anakitafuta kwako ameshakipata, au pengine matarajio yake kwako sivyo alivyotegemea. Mwingine anakuwa mtu wa kukuita pale tu anapokuwa na matamanio ya kimwili. Anakuita na baada ya hapo hazungumzi na wewe tena. Hakupi ushirikiano wowote ule hadi pale atakapokuwa anahitaji kuonana na wewe, na ndipo anapiga simu kwa kujifanya anakusalimia, ili ukimjibu vizuri anaomba muonane faragha.
Ili kujifunza zaidi namna ya kutunza na kuimarisha mahusiano yako, usiache kutufuatilia kwenye YouTube channel yetu ya ManLeonard kwa vipindi vitamu vyenye faida zaidi kwako. Tukutane tena kwenye video ijayo. Pia usisahau kusubscribe ili kuwa wa kwanza kupata video zetu pale tu tutakapotoa video mpya hapo baadaye, tukifundisha, tukitoa ushauri juu ya masuala yote yanayohusu mahusiano, michezo, afya, teknolojia na kadhalika. Naomba nikutakie siku njema. Asante kwa kuwa pamoja nasi.